Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ni hili ambalo tumelizungumza sana. Nalo hili ni sababu kubwa ya kukosesha Watanzania ajira. Katakata ya umeme. Katakata ya umeme imeelezwa kwenye bunge lako na jana imezungumzwa na bunge lako kamati husika ilipowasilisha na majibu ya serikali yaliyotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kushauri hapa kwa majibu ya serikali yaliyotolewa na taarifa ya kamati ya nishati iliyowasilishwa na majibu yaliyotolewa zamani na serikali kwenye bunge hili, ninaomba hili jambo tulifikishe mwisho. Tulishawahi kuyafikisha mambo magumu mwisho mengi. Tuliwahi kufikisha Richmond, tuliwahi kufikisha escrow, na hili kwa majibu ya mkanganyiko yanayotolewa na serikali kuhusu katakata ya umeme ya Watanzania na kuwapelekea kwenye dhiki kubwa, viwanda vinafungwa, uzalishaji unashuka, kusababisha mfumuko mkubwa wa bei.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Ningependa kumpa taarifa mzungumzaji kuhusiana na swala la katakata ya umeme. Nimpe taarifa tu kwamba Mheshimiwa, ukiendelea kuliongelea hii swala na wewe utaambiwa kama nilivyojibiwa mimi kwamba sikupenda Mama Samia awe rais au yeye awe waziri. Ni hiyo tu.
Mheshimiwa Mpina, hiyo sio taarifa, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wetu Samia Suluhu Hassan asiingizwe katika mambo haya, asiingizwe katika udhaifu wa utendaji wa baadhi ya mawaziri, wamuingize rais wetu, wamwache rais wetu afanye kazi nzuri ya Watanzania. Udhaifu wa waziri autetee mwenyewe. Mheshimiwa, nataka kuyasema haya. Kwa nini nataka tume teule ya bunge iundwe kuchunguza swala hili la katika ya umeme na kuchelewa kwa mradi wa Mwalimu Nyerere? Zipo sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 mapato ya TANESCO yalikuwa bilioni 72, mwaka 2015 yalipanda, tulisimamia yakapanda mpaka yakafikia bilioni 160 kwa mwezi. Na sasa imewasilishwa mwaka 2011 mapato ya TANESCO yamefika trilioni 2.4. Sababu za kushindwa kufanya ukarabati na matengenezo zinatoka wapi? TANESCO hawa madeni sugu yalikuwa bilioni 272 yakasimamiwa yakapungua mpaka yakawa bilioni 49. Sababu ya kushindwa kufanya matengenezo yanatoka wapi? TANESCO hawa wameweza kufanya kazi nzuri mpaka tukazima mitambo ya mafuta ya EPDL, EPTL, Aggreko na Symbion ambayo yalikuwa na wagharimu bilioni 719 kwa mwaka. Gharama hizo wameziokoa. Sababu ya kushindwa kufanya ukarabati wa mitambo inatoka wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya ukarabati, miundombinu ilikuwa ikifanywa ukarabati, tulikamilisha miradi mipya toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Tumekamilisha miradi mipya iliyokuwa haijakamilishwa, tukaweza kupanua njia na kusafisha njia za usafishaji wa umeme, na mpaka tukapelekea vijiji ambavyo vilikuwa na umeme kuongezeka kutoka 2018 mpaka 10,312. Upanuzi huo wote umefanyika. Leo hii TANESCO, sababu za katakata za umeme zinatoka wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima bunge lako liambiwe ukweli, na kama miaka 5 kama inavyozungumzwa, ni kama miaka 6 kama inavyozungumza kwamba ukarabati ulikuwa haufanyiki, umeme kwa nini ulikuwa haukatiki? Sasa kama ukarabati ulikuwa haufanyiki, kwa nini umeme ulikuwa haukati? Kwa nini umeme ukatike leo? Kwa nini umeme ukatike leo? Ni lazima Watanzania waambiwe ukweli. Majibu ya bla bla katika hili jambo hatuwezi kukubali katika hili bunge. Ukikosa umeme kwenye taifa, Mheshimiwa Rais wetu leo hii anahangaika sana kutafuta wawekezaji ndani na nje ya nchi. Utamleta mwekezaji wa nani anayeambiwa kwamba taifa halitakuwa na umeme mpaka uwe na trilioni 2? Ina maana kwamba tusipopata trilioni 2 umeme hauwezi kuwaka na utaendelea kukatakata.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili lisikubali na tume teule ya bunge iundwe ichunguze jambo hili pamoja na lile.
Asante. Asante, asante.